Niko vizuri sana.
Kwanza pole sana na matatizo.
Mungu amesaidia, nashukuru. Nikiwa gerezani nilimwomba Mwenyezi Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unisaidie kwenye hili. Wewe unajua kama nilitenda au sikutenda. Mimi siwezi kudanganya wewe Mwenyezi Mungu. Naomba unisaidie. Watu hawa wanataka kudhulumu haki yangu, wanataka kudhulumu udiwani wangu, wanataka kuchukua kila kitu changu. Kwa hiyo nilimwomba Mungu na nikamwambia Mwenyezi Mungu, kama utanisaidia kwenye hili, na mimi nitachukua muda wangu kukutangaza wewe na kutangaza jina lako Mwenyezi Mungu ambaye unaweza kila kitu.
Okay. Ugumu gani labda baada ya kuingia gerezani ulikuwa ushazoea kitaani, mitaani, nini ile uliona tofauti sana na maisha ya nje?
Kuna mambo mengi gerezani. Unajua nitakuwa ni kiongozi wa hovyo kama nitasema gerezani ni sehemu nzuri. Gerezani ni sehemu mbaya, unalala sehemu ambayo hupapendi, au sio bwana, unakula chakula ambacho saa nyingine haukipendi, hauna uhuru wa kuongea kwa sauti, yani kuna vitu vingi ambavyo vinakubana. Kwa hiyo still nilipata urahisi zaidi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nakubalika sana Kigoma. Kwa mle kuna watu wa Kigoma wengi. Kwa nilipofika mle, ile heshima ambayo nilikuwa napata kama diwani nikiwa nje na mle ndani nilipata hivyo kwa vijana na kila kitu waliomo mle gerezani. Wakaniambia hatutakubali kuona unapata shida, hatutakuona unapata misukosuko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimefungwa, lakini umaarufu wangu uko pale pale, haupotei, kwa sababu wale ambao wako gerezani walikuwa nje. So wananijua mimi ni mtu aina gani. Lakini pia hata wale askari ambao ni askari magereza waliokuwa mle ndani ni watu ambao nje wengine tulikuwa tunakaa nao sehemu tunakunywa hata bia na vitu, maisha yanaendelea. Kwa mfano kuna mshikaji wangu anaitwa Boni au sio bana, Isiaka, na ni washikaji au sio bana. Kwa hiyo tunakutana mle tena, tunakutana na washikaji vile vile tena. Kwa hiyo tunapiga story, unapeana moyo, Baba Levo bana, usi panic, yataisha, utatoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta nguvu iliyokuwepo nje na gerezani inakuwa iko vile vile, au sio bwana? Yeah, kwa hiyo still kuna mambo mengi sana ya kuzungumza, ni kwamba lazima tupate time ya kutosha kuweza kuelezea. Toto nimekaa miezi 3 na siku 22. Yeah.
Okay, kuna msemo usemao kwamba mtu ukipata matatizo kuna marafiki wanakukimbia vile, unakuta wakujali. Kwako huu msemo ulikutokea au kuna marafiki ambao uliwaona kama baada ya kupata matatizo yao kuingia gerezani walikukimbia?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuwa unapendwa sana lakini huwezi kupendwa na kila mtu. Kuna mtu mwingine ataongea, Baba Levo amezidi sana mkorofi, elelelele, mwache kwanza anyoke. Kuna watu wengine wanalia machozi, wanakulilia, sio ndugu zako, huwajui, lakini analia. Kuna watu wamechangishana hela, wakina mama kwa mfano soko la jioni, wale wakina mama walichangishana fedha, wale wanafanya biashara ndogo ndogo, mtu anauza mahindi, mchicha, sijui nini, lakini walichanga hela wakaleta gerezani. Nikamwambia jamani, hela gerezani hazifanyi kazi yoyote. Gerezani hutakiwi kuwa na hela au hutakiwi kuwa na chochote, kila kitu kinaendeshwa na magereza, au sio bwana? Kwa hiyo cha msingi, kwa sababu mimi imani yangu ilirudi kwa Mungu. Unajua gerezani, kama usipomuomba Mungu gerezani, hakuna sehemu utamuomba Mungu tena. Umeelewa bwana? Kwa sababu gerezani ukicheka sana hutoki, ukilia sana hutoki, ukifanya kazi sana hutoki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu pekee kukutoa ni kumuomba Mwenyezi Mungu ahakikishe aidha unamaliza salama, kwa sababu gerezani kuna magonjwa mengi, kuna matibi, kuna ukimwi, kuna mambo mengi sana gerezani, magonjwa, kuna watu wana magonjwa ya kila aina, maupere, manini. Kwa hiyo still ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kama hivi unaona natoka, niko salama, sina matatizo yoyote, na enjoy, niko sawa. Wapo marafiki ambao waliongea sawa bwana kwamba bora ameenda, umeelewa? Yes, I told you, nimekwambia kwamba kuna watu walisema bora ameenda huko, elelelele, maneno ni mengi sana. Sasa lakini kuna marafiki wengine ambao walilia wakaja gerezani.
Pia na wananchi wako.
Yes, kwa sababu kwanza kwa mwaka huu mimi nimevunja rekodi ya kutembelewa gerezani. Kutembelewa na watu wengi sana mpaka ikafikia hatua gereza ikabidi aanze kuzuia watu na kufukuza watu, kwa sababu sio ruhusa, yani ujaliwe na watu, wanakuja watu 600, 500, 200, 150. Sasa kawaida mfungwa anatakiwa kutembelewa labda na watu wawili, watatu, wanne inatosha. Kwa hiyo sasa ilifikia hatua ikabidi gereza sasa leo linafanya nini? Linarudisha watu nyumbani.
Baada ya kupewa ile kwamba unatoka gerezani, yani unakuwa huru, kitu gani ambacho ulifanya kwa mara ya kwanza baada ya kutoka gerezani?
Kwanza nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati niko gerezani niliomba Mwenyezi Mungu anisaidie mimi nitoke.
Sawa, kwa mara ya kwanza nikiwa gerezani nimesoma Biblia, nimesoma mistari mingi sana. Mungu kama alikuwa ananipa maono hivi. Ukifunua mstari unauona mstari ambao unakugusa kabisa ndani ya moyo. Umeelewa bwana? Na ni kuna mstari niliusoma nikaona kabisa kama natoka gerezani. Umeelewa vizuri, natoka gerezani. Na ni story inamhusu mtu mmoja anaitwa Petro kwenye Biblia. Petro alifungwa, sawa, na Herode. Alipofungwa gerezani na Herode, Herode akataka siku ya Pasaka ndio amtoe mbele ya umma, lakini Mungu akamtoa, akatuma malaika usiku, wakaja wakamfungua Petro. Wale walinzi walikuwa na mlinzi, walikuwa walinzi wanne, wakalala usingizi. Petro akatoka, milango ikafunguka, akaondoka zake Petro. Hilo nililiona kwenye Biblia, nimefunua tu nikaona hicho, nikajua hii Mwenyezi Mungu ananionyesha kwamba naenda nyumbani. Umeelewa vizuri, naenda nyumbani. Tulikuwa tumepoteza kwa sababu nilivyofungwa miezi mitano, so bwana, afu baadaye nikaongezewa. Umeelewa vizuri,
Kwa mwaka mmoja na siku mbili.
na siku mbili ambayo ilikuwa inanipotezea sifa ya kuendelea kuwa diwani, au sio bwana, inanipotezea sifa ya kugombea udiwani 2020. Umeelewa? Kwa hiyo nilimwomba Mwenyezi Mungu anisaidie mimi na familia na watoto. Umeelewa bwana, anisaidie kama hata mimi ni mkosaji, basi anisaidie kwa ajili ya watoto wangu pamoja na mke wangu na familia kwa ujumla.
Okay. Na baada ya kukaa gerezani kuna vitu ambavyo umejifunza, umetoka navyo gerezani kuja navyo mtaani kujifunza zaidi.
Gerezani lazima ujifunze vitu vingi sana. Yaani kama hautajifunza gerezani, ndio maana ukivaa nguo za jela zimepigwa muhuri umeandikwa urekebishaji. Umeelewa bwana? Magereza urekebishaji. Tafsiri yake ni kwamba ujirekebishe. Kwa ukiwa gerezani lazima ujifunze na ujutie. Kitu pekee ambacho nimejifunza, kitu chochote ambacho kinaweza kikaisha kwa njia ya kawaida kinapaswa kuisha kwa njia ya kawaida. Hauna haja ya kuforce mpaka mpelekeshane mbali mkafungane au mpelekwe mahakamani na vitu kama hivyo. Kwa kitu chochote ambacho unaona kinaweza kukimaliza, ni mkakaa hata familia mkakaa mkakubaliana kama tumalize tumalize, yaishe yaishe. Haina haja ya kukifanya kiende mpaka magerezani. Hilo ndo funzo pekee. Kwa hakuna haja, kwa mfano mtu kakushika, kwa mfano mimi siku ya tukio wakati tuko kwenye pikipiki nilisukumwa ili nianguke na trafiki. Umeelewa vizuri? Kwa cha msingi hakukuwa na haja ya kuanza kujibizana, nilipaswa tu niendelee na mambo yangu mengine.
Okay. Kwenye mitandao baada ya kutoka kuna marafiki zako pendwa kabisa ambao waga mnataniana wakina Shilole pamoja na Peter Msechu waliposti utani ule. Baada ya kupigia, baada ya kutoka, yani kama Peter Msechu alivyokupigia video call ile, ulijisikiaje yani kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni marafiki ambao mnapendana sana?
Nilivyotoka gerezani mtu wa kwanza kunipigia ni Shilole. Umeelewa bana? Alinipigia na nilifurahi kwa sababu alionyesha ni jinsi gani aliumia kuona mimi niko gerezani. Na Peter Msechu alikuwa ni mtu wa pili kunipigia pia. Umeelewa vizuri? Kwa anaonyesha ni jinsi gani nafsi zao zilipata shida wakati mimi niko gerezani. Na zilipata shida zaidi baada ya kuongezewa na kuona napoteza udiwani, napoteza kila kitu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo still nimepigiwa simu na wasanii wengi sana. Wengi wamenipa pole, wengine wamenipa hongera, wakisema Baba Levo, ukitaka hata dhahabu lazima itapita kwenye moto ili ing'ae. Kwa hiyo still uko kwenye siasa ni lazima utakutana na mambo mengi ambayo yatakudisturb, lakini still ukiendelea kuwa mkakamavu, Mungu atakusaidia, utafika mbali. Na lengo langu mimi ni kufika mbali, ndio lengo. Kwa sababu Kigoma mimi ni kwetu, mimi nimezaliwa Kigoma, nimekulia Kigoma. Umeelewa bwana? Kwa still ni lazima tuhakikishe mji wetu unatembea, unasogea. Umeelewa bwana? Lakini kingine, mtu pekee namshukuru, ni shukrani za pekee kabisa, ni mwanasheria wangu ambaye ni Thomas Msasa, ambaye yeye ndio mwanasheria ambaye mimi ndio tegemezi langu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kwa lolote ambalo linanikuta lazima yeye aje play part. Tuliplay part ya kwanza tukashindwa, tukaongezewa. Umeelewa bwana? Alifadhaika sana, lakini mimi nilimpa moyo nikamwambia tusonge mbele. Umeelewa vizuri? Tukomae tusonge mbele. Akanambia kuna makosa mengi yamefanyika katika hukumu ya kuongezewa, kwa tutaitumia kisheria. Mimi tulikaa pamoja tukaandika sababu kwa pamoja. Baada ya kuandika sababu kwa pamoja, mimi nilitoa sababu zangu za kawaida, yeye akatoa za kisheria sasa. Yaani zile sababu zangu nilizompa yeye akazibadilisha zikawa za kisheria. Thomas Msasa ni mwanasheria ambaye ni msomi, ana uzoefu, anajua mitego ya kimahakama, anajua namna ya kumshawishi jaji. Lakini kingine ni kumshukuru Jaji Mgeta ambaye amehakikisha sheria inafuata mkondo wake. Unaona jaji, yani mahakama ndio sehemu pekee ambako sisi watu wanyonge ambao hatuna bunduki, hatuna marungu, hatuna mapanga, tunategemea kwenda kupata haki. Kwa kama jaji angepinda, tafsiri yake ni kwamba mimi mnyonge ningekuwa nimepoteza haki yangu. Kwa amesimama kwenye sheria na imesaidia, ametengua kifungo cha mahakama ya wilaya, na kitendo cha kutengua kimenirudishia sifa zote za kuendelea kuwa kiongozi, kuwa diwani na maisha mengine kuendelea.
Okay, umerudi sasa hivi uraiani, wananchi wategemee nini sasa wa kata yako kuhusiana na mambo ya kimaendeleo, wategemee nini hasa?
Kwanza nikiwa gerezani, moja kati ya vitu vilikuwa vinanifurahisha ni kwamba nilipata taarifa kwamba barabara ambazo nilikuwa nazipigania, nilikuwa nazipigia kelele kama zimeshamalizika, lami ya mtaa wa Kitambwe na lami ya mtaa wa Nazareti, au sio bana, zimetengenezwa lami nzuri na mataa barabarani na kila kitu. Kwa hiyo still nilikuwa napata nguvu nilikuwa gerezani nikisema pamoja na kwamba nimefungwa, lakini yale nilikuwa nayapigania kwenye kata yangu yamefanyika, au sio bana. Hata kama nitapoteza sifa kuwa diwani, lakini bado nitaacha print kwamba kuna vitu nilipigania na vikafanyika. Unaelewa bana, nimepigania vitu achana na hizo barabara, nilipigania kuhusu zahanati kuifufua, kuhakikisha inafanya kazi, inasaidia wananchi na imefufuka na inafanya kazi. Nilipigania kuhusu wakina mama ambao walikuwa na soko lao wanaliita soko marungu. Waliliita soko marungu kwa sababu ukipanga biashara zako, mgambo wanakuja na marungu, wanakupiga marungu, au sio bana? Wanafanya biashara kwa kutangatanga. Nikawaahidi nitawajengea soko la jioni ambalo litakuwa ni huru. Yaani mgambo akikupiga pale, yeye mgambo anatakiwa aende jela. Umeelewa vizuri? Tukafanikisha. Lakini ukija kuangalia kwa upande mwingine, nimekuwa na nguvu kubwa kwenye jamii kwa sababu jamii inaamini Baba Levo ana uwezo wa kutusemea. Yaani uwezo ule wa kuongea, kuwasemea watu ndio sifa pekee ya mimi kwa diwani. Mimi sijachaguliwa diwani eti kwa sababu nimesoma sana na maelimu, elimu hamna, lakini sijachaguliwa udiwani kwa sababu eti mimi labda ni mzuri, labda handsome boy, nina pua kubwa kama unavyoona, kwa hiyo huwezi kunichagua kwa sababu ni handsome boy. Watu walinichagua mimi kwa sababu wanaamini Baba Levo tukimweka hapa mbele ataenda kutusemea. Sasa kumekuwa na tatizo kubwa kwa hasa kwa viongozi wa jeshi la polisi ambao wakati unawasemea wananchi wako wao wanakasirika. Sasa mkikasirika, mimi siwezi kuacha, yani siwezi kuacha kusema eti kwa sababu umekasirika. Mimi nitakusema wewe ukiwa umenuna, nitakusema ukiwa unacheka, vyovyote, kwa sababu mimi natimiza wajibu wangu, ili mradi sivunji sheria, sikutukani. Ninasema kama polisi amemsingizia mtu kesi, nitamsema polisi kwa sababu gani amemsingizia mwananchi kesi. Au sio bwana? Yaani wewe ukinizuia hilo ndo haiwezekani, utanirudisha tu jela tena. Kwa sababu ndo sifa pekee. Sasa sina elimu, sio handsome boy, alafu sisemi. Sasa nitakuwa ni diwani gani? Ni diwani ni uzezeta. Nikae kule manispaa, nimekaa kwenye kikao natoka ukenda tu. Haiwezekani.
Okay, tutarajie kwamba 2020 utarudi tena kugombea katika
Lazima, hiyo ni lazima nigombee kwa sababu
kwa chama hichi hichi au unatarajia kuhama?
kwa nini nihame? Au sio bwana? Kwa nini nihame? Kama nitahama chama kutakuwa na sababu za kunisababisha mimi nihame chama. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, naamini nitagombea kupitia ACT. Umeelewa vizuri yeye. Kama kuna kutokea vitu vingine, kuwe na sababu ambazo ni za msingi ambazo zinanifanya sasa nione hichi chama naona hakinifai, niende kwenye chama kingine ambacho kinaweza kikasupport kazi zangu, kikasupport uwepo wangu.
Okay.
That is the point.
Kipindi uko gerezani kwenye mitandao kuna rafiki yako huyu Peter Msechu alikuwa na post, yani amekumisi zile battle mlizokuwa mnafanya. Umerudi sasa hivi. Je, mtaendelea na utani wenu au ndo yameishia hapo?
Mimi na Msechu hatuwezi kuacha kuendelea na utani kwa sababu ili niache utani inabidi Peter Msechu afe. Umeelewa bana? Kwa tutaendelea kwa sababu ile ni system yetu. Tushakuwa sasa utani wetu ushafika katika level ya juu sana, ambao hata Msechu anitaniaje mimi siwezi kukasirika. Umeelewa vizuri? Yeah, that true. Na mimi Msechu asiponitania najisikia vibaya, kwa nini anitanii? Umeelewa bana? Kwa sababu ni mfumo, kwa sababu ni mfumo ambao tumeutengeneza sisi. Kwa hiyo still tupo na kwa mfano mimi Msechu yeye, mimi namdai hela zangu. Umeona bana, alikopa hela namdai hela zangu. Yeye alivyoona nimefungwa akajua labda nimefungwa maisha, kwamba ndo deni amemaliza. Lakini mwisho wa siku ni kwamba nimetoka.
Pesa kama kiasi gani?
Atalipa hela. Brother, ni hela nyingi. Msechu amenikopa kidogo kidogo, anakopa 4,000, 5,000, 6,000, zishafika mpaka sasa hivi ni milioni 16.
Okay.
Sasa ataleta hela.
Zote ataleta.
Ataleta hela, na asiponipa hela nitawatumia hawa Hawa ambao wanatumika kutoa vitu vya benki, mashirika haya wakina Bajomba sio nani wale, tutabeba mpaka pasi kwa Msechu, hela zangu mpaka zienee, kwa sababu Msechu still ni kwamba alichokuwa ananiombea aliona ni hukumiwa hata kunyongwa ili yeye abakie na hela zangu.
Mashirika fulani.
Nimetoka inabidi alipe hela. That is the point.
Okay. Na tukimalizia swala la Shilole, pia aliposti juzi hapa kwamba unatakiwa uende Dar gonge lishe katika ya kimwili. Ulipokeaje hiyo?
Shilole unajua ni rafiki yangu sana. Shilole ni rafiki yangu sana. Ni mmoja kati ya mabinti ambao damu zetu ziliendana.
Rafiki kabisa.
Yes. Tumekuwa tunaishi pamoja, tunalala pamoja, kitanda kimoja, au sio bana? Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namheshimu sana kwa sababu ya upendo ambao tuko nao. Unajua mtu akikupenda inabidi uheshimu upendo wake kwako. Aliponipigia simu alisema nataka uje Dar es Salaam kwa ajili afya yako iweze kurudi, kwa sababu ukiangalia afya yangu pamoja inaonekana kama nimenenepa, lakini nimechange kidogo. Kitambi kimekata lingi. Umeona bana?
Tambi kimekata lini?
Kwa hiyo still ni kwamba Shilole aliahidi akasema ananitumia tiketi ya ndege niweze kwenda Dar es Salaam, lakini akasema atanipa milioni 1 kwa ajili ya kunifanya nijisikie vizuri, au sio bana, nijione niko sawa sawa. Kwa hiyo still tuliongea naye, tumeshakubaliana, na nachosubiria anachokitaka yeye ni kumwambia mimi nataka nisafiri lini kwenda Dar es Salaam. Kwa sasa hivi nimekaa hapa namsubiria mbunge wangu Zitto Zuberi Kabwe aje, tukae tuongee, tupange mambo ya mbele yanakwendaje, kwa sababu mmoja kati ya watu walionifariji ni pamoja na mbunge Zitto Zuberi Kabwe, pamoja na vyama vingine.
Okay.
Hata vyama vingine walikuja gerezani kuniona, walikuja watu wa Chadema wakaongea na mimi, au sio bwana, wakanifariji. Walikuja watu wa CCM wakaongea na mimi, wakanifariji, wakaniambia Baba Levo utatoka sawa, sisi wenyewe hatujapendezwa na wewe kufungwa na vitu kama hivyo. Mimi nimepokea kila kitu, au sio bwana, nimepokea na naamini kwamba uko mbeleni, au sio bwana, Mwenyezi Mungu akinisaidia nitakuwa mtu mkubwa. Nitakuwa mtu mkubwa kwa sababu hata Nyerere mwenyewe aliwahi kufungwa, kama hujui. Nyerere alishawahi kuhukumiwa kwenda jela au kulipa fine. Bahati nzuri alikuwa na hela akalipa fine. Na maana asingekuwa na hela angeenda gerezani. Alihukumiwa na serikali ya ukoloni. Nikiwa gerezani nimeandika nyimbo nyingi sana. Nimeandika nyimbo nyingi nikishirikiana na marafiki wa mle, kaidia na kila kitu. Kuna nyimbo nimeandika Haina Law, nimeandika nyimbo nyingi, nimeandika nyimbo nyingi sana nikishirikiana na washikaji pamoja na askari magereza wengine ambao ni washikaji kina Boni wakina nani, ambao tulikuwa tunakaa tunarekebishana, mchakato unaenda vizuri.
Okay.
Na nimepanga kuachia nyimbo tatu kati ya nyimbo ambazo zingine ni moja kati ambazo nimeziandikia nikiwa niko gerezani.
Kwa hiyo tutarajie kwamba kuna nyimbo ambayo utaitoa special kwa ajili ya maisha ambayo uliyapitia gerezani.
Unajua huo ni ushamba. Kwanza kusema eti jela, si nilikuwa nakula si maharage ndo nini? Maharage utaani kwenyewe ni maharage tunakula. Jela kuna story nyingi tofauti na mambo ya maisha ya gerezani. Yaani gerezani kuna watu wanaweza kukuhadisia mambo yake ukapata nyimbo kabisa ambayo ni tofauti na maisha ya gerezani.
Tofauti na maisha yako wewe mwenyewe umeenda nayo.
Yes, yeah. Kwa don't talk about it jela, si vitu vile, yeah. Huo ni ushamba na ni uzezeta.
Okay.
Sasa napiga mshapopo kwa mfano, napiga naachia ngoma Zipo Mpile Papa.
La mwisho labda
Zipo Mpile Papa sio, yeah, hiyo ni moja kati ya nyimbo ambazo nilikuwa nimeacha nimerekodi, lakini kwa sijamalizia, sasa hivi nimemalizia ili niweze kuitoa.
uliacha umerekodi hiyo.
Au sio bwana? Haihusiani na maisha ya jela. Umeelewa vizuri. That is my point.
Okay. La mwisho la kumalizia kwa wananchi wako labda wa kata yako. Unawaahidi nini na
Wananchi wa kata ya Mwanga Kaskazini, kwanza nashukuru kwa dua zao, wananiombea, au sio bwana? Wameniombea kwa muda wote nikiwa gerezani. Walionyesha umuhimu wangu kama bwana, sisi bado tunakuhitaji. Mwanasheria wangu sasa, sababu yeye tumepambana hivi vita kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yeye akili yake ilikuwa inawaza ni kuhakikisha mimi naendelea diwani, na tumefanikiwa. Na namshukuru jaji pia ambaye alihakikisha sheria inafuata mkondo wake. Sehemu nilipoonewa alipaona, sehemu ambapo nilionekana mimi nina makosa alisema. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo still wananchi wa kata Mwanga Kaskazini wategemee mambo makubwa. Kwa mfano sasa hivi nimerudi na nimeshukuru Mwenyezi Mungu, nimekaa na wadau jana na tumefanikiwa kupata barabara nyingine ya kutoka kwa Bela.
ushaanza kazi mara hii?
Tayari baba, biashara ishakuwa ni ngumu sana.
Siku moja hiyo hiyo umerudi na?
Mimi ni mtu hatari. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nikiwa na nguo za jela nilizotoka nazo gerezani nilienda kufanya kazi, tumekaa kikao, tumekubaliana na kuanzia wiki ijayo barabara inaanza kutengenezwa, ambao barabara hiyo ni ya kutoka kwa Bela Kwenda kuunganisha na Kitambwe, barabara ambayo ni muhimu sana kwangu kwa sababu itatengenezwa mitaro ambayo itaongoza maji yasiingie kwenye uwanja wa Mwanga Community Center.
Okay. Sasa hivi ukipita mtaani watu wanakuambiaje?
Watu wengi wananikumbatia, yani nimechoka mpaka sasa hivi ukinisikia harufu yangu nina perfume 6300 zimejaa. Kwa sababu kila mtu anataka kunihug, anasikia raha. Yani unamuona mtu sio ndugu yako lakini anajisikia furaha
Na wewe umfahamu labda ni mwananchi wako wa kawaida.
Kuna wananchi huwezi kuwajua wote, lakini kuna wengine nawajua ni marafiki na nini na nini. Asikia raha, na hiyo ndo nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakupa nguvu, unapendwa na watu. Na ndio kitu ambacho kinaniponza mimi. Yani namna ninavyopendwa na watu. Madiwani wako wengi sana mkoa wa Kigoma, lakini still Baba Levo anaangaliwa sana kwa sababu umma unampenda. Na huwezi kuzuia umma. Huwezi kuzuia umma. Kwa mfano mimi sikutaka maandamano ya kuanza kufuatana na, lakini nimetoka gerezani, nimepanda kwenye gari, niko na mwanasheria wangu Msasa. Watu wakiona pikipiki tunapita na gari wakaona Baba Levo pale, pikipiki zikaunga. Mwisho wa siku tukageuka nyuma tukaona kuna pikipiki zaidi ya 200 zinakimbiza gari yetu. Unaelewa vizuri? Kana kwamba watu wengine wakasema Baba Levo anaandamana. Hamna mambo ya hivyo.
Okay, katika masuala yako huwa unazungumza kwamba ni kuwatetea sana madereva bodaboda. Hili swala labda litaendelea au utaachana nayo baada ya kupata huu msukosuko?
Yaani nikiacha mimi kutetea bodaboda mimi sifai kuwa diwani. Namtetea bodaboda kwa sababu ndio unajua kila mtu ana mlengo wake. Wale ndio watu wangu mimi. Kuna mtu anatetea mashehe kwa sababu mashehe ndio mlengo wake. Pamoja kwamba mimi natetea watu wote, mashehe na kila kitu, lakini bodaboda na bajaji nimeona ni moja kati ya kazi ambazo zimesaidia vijana wengi kuweza kupata kipato. Watu wameacha wizi, wanaendesha bodaboda anapata hela, anaendesha bajaji anapata hela. Mimi siwezi kuacha kutetea bodaboda na bajaji. Yaani ukimgusa bajaji na bodaboda na kushukia kama radi. Umeelewa? Yaani ukiwagusa lazima nije. Umeelewa? Ndio maana nikakwambia nguvu pekee nayoipata mimi ni kuwasemea. Sina bunduki, sina nini, lakini nitakusema utajisikia vibaya tu, kwa sababu ukionea nikikusema, kwa sababu kazi yako ni uonevu, utajisikia vibaya. Kwa siwezi kuacha kusema, siwezi kuacha kuwatetea. Mimi ndo mfalme, naitwa mfalme wa bodaboda. Mimi Bile Boba.
Watu bado wanaendelea kuja kukupa pole nyumbani. Ukiwa umepumzika nini?
Watu wengi wamenipa pole mpaka imefikia hatua sasa nimeshindwa kupumzika.
Unafunga geti.
Sasa siwezi kufunga geti, lakini imefikia hatua sasa uwezo wa kupumzika kwa sababu nimetoka gerezani. Gerezani hulali vizuri.
Umetoka jana kutoka siku ile.
Siku ile niliyoachiwa mara ya kwanza, magereza walishindwa kuniachia kwa sababu moja, watu walijaa gerezani.
Walijaa wengi.
Watu walijaa gerezani. Ikaonekana kama itaonekana kama ni maandamano. Wakaniambia, wakanishauri nilale, nitatoka asubuhi kutokana na umma uliokuwa umejaa gerezani. Umeelewa bwana? Lakini mwanasheria wangu alileta mapema hati kwa ajili ya kuhakikisha mimi nafanya nini, natoka gerezani.
Nikushukuru sana kwa time yako na AyoTV na Millard Ayo.com.
Nashukuru.